Uongozi ni uwajibikaji, uongozi ni dhamana, uongozi ni ushirikiano na ufanisi na utendaji katika majukumu yako ya kila siku. Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini Kichama, Talib Ali Talib, ametoa sadaka ya kitoweo kwa viongozi mbalimbali wa CCM ndani ya mkoa wake, ikiwa na lengo la kuwaweka pamoja viongozi na kushirikiana katika kazi zao na kuwataka viongozi wengine kuiga mfano kwa kuwasaidia wale wanaohitaji na hawana wa kuwasapoti katika utoaji sadaka.
Leo tupo hapa ndani ya majengo ya Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini, na tumekutana hapa makusudi kwa ajili ya sikukuu ya Eid al-Hajj, kwa sababu ya ni siku ambayo ni siku kubwa sana, na hii ni utaratibu wangu kama kiongozi wa Chama cha Mapinduzi kukaa na viongozi wangu wote wa mkoa Mjini, wa matawi yote ndani ya wadi na ndani ya majimbo, kwa ajili ya kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kwa ajili ya sikukuu, ili kwa ajili ya sikukuu yetu iende vizuri na iende salama kabisa. Na vile vile kutoa sadaka ndogo ambayo ya kitoweo, na tunafahamu kama hii ni sikukuu ya kuchinja, lakini kuchinja inatakiwa wale ambao wenye uwezo. Sasa sisi ambao uwezo wetu ni mdogo tunaamua kutoa kitoweo tu kwa ajili ya hii sikukuu. Na hii tumefanya kwa makusudi kwa sababu ya kwamba kuunganisha watu, kukaa pamoja na wenzetu, kusherehekea pamoja ni sikukuu. Kwa hiyo nashukuru sana viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi mkoa Mjini, tunapowaita wanaitika kwa jambo hili, na tunakaa pamoja, tunajadiliana kwa pamoja. Wito nautoa kwa viongozi wakuu wa nchi yetu, wa serikali hii ya Zanzibar, kwamba tunafahamu kwamba kuna watu wengi sana ambao wako tayari kujitolea kwa ajili ya kutoa sadaka ya kuchinja. Kwa hiyo tunaomba tuwakaribishe viongozi, tuwapokee, kwa sababu watu hawa wanakuwa kwa nia safi kabisa. Ilikuwa tuna utaratibu hapa kila muda wanachinjwa ng'ombe wengi sana ndani ya nchi yetu ya Zanzibar. Kisa sasa hivi unaonyesha kwamba ni upungufu. Najaribu kufuatilia kuulizia hilo, tukaambiwa kwamba wale ambao wanaleta vile sadaka kidogo wanapata usumbufu, hawapati ushirikiano mzuri. Kwa hiyo naambia serikali kwamba watu wale wawapokee, kwa sababu wale watu wanachokitoa ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na sisi sote tumuomba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nashukuru sana. Tukifanikiwa hilo, tutafanikiwa kuwa pamoja ndani ya nchi yetu ya Zanzibar, na nchi yetu itakuwa na amani na utulivu, na tutasherehekea sikukuu kwa vizuri sote kwa pamoja kabisa. Nakushukuru sana waandishi wetu.
Wakitoa shukrani zao, baadhi ya viongozi waliopewa sadaka hiyo wanasema wamefarajika kwa kupata sadaka hiyo iliyotolewa na kiongozi wao pamoja na kutoa wito.
Leo tuko hapa makao makuu mkoa Mjini, tumeitwa na kiongozi wetu mwenyekiti wa mkoa Mjini kwa kutuita viongozi wote kuanzia wenye viti mpaka makatibu wa jimbo wa mkoa Mjini kwa sababu ya kutoa sadaka kwa kitoweo, na sadaka hii inakuja kwa sisi wana Chama cha Mapinduzi kwa sherehe zetu za sikukuu ya Alhaji. Mimi wito wangu kwamba namuombea Mwenyezi Mungu amzidishie hii sadaka anayotoa hii izidi kumarika, na Mwenyezi Mungu hakuna mkamilifu isipokuwa ni Mwenyezi Mungu. Kwa atakayekuja yote afate wito, afate maadili kama haya.
Leo tupo hapa katika eneo la mkoa kwa kuweza kupata hii sadaka adhimu muhimu kwa viongozi wetu, na hili jambo si mara ya kwanza, ni jambo ambalo ni endelevu, tumezoea yani. Tunapata kila mwaka mfungo mosi, mfungo tatu, alhamdulillah. Tunashukuru sana viongozi wetu kwa umoja wao ambao wanatenga kiasi cha kutenga kama ni sadaka kuweza kuwapatia viongozi wa chama na jumuiya. Tunasema alhamdulillah na tunatakia kila laheri katika maisha yao, wazidi, kwa sababu uongozi ni kipaji na uongozi ni umoja. Kwa hiyo unapoleta umoja katika nchi, unapoleta umoja katika Uislamu, basi sisi tunasema alhamdulillah, viongozi wametuunganisha na tumeweza kupata sadaka hii kwa kutunufaisha, kwa sababu hakuna kupata kidogo. Unachotoa kinachotoka kwa mwenzio ni kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu, viongozi wetu wa mkoa, Mwenyezi Mungu awajalie kila laheri, na wale wote ambao wameweka mikono yao, basi tunasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu atujazie heri, atujalie amani katika nchi yetu, atujalie upendo kwa viongozi wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia, lakini pia kwa viongozi wetu wa Zanzibar na rais wetu wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, pamoja na viongozi wote ambao tunafanya nao kazi kwa pamoja, chama na serikali. Tunasema nchi yetu ya amani, nchi yetu inapendeza, nchi yetu inang'ara, nchi yetu imetulia.
Mtazamaji wa KHD Online TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka katika ofisi za Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mjini Amani, kisiwani Unguja, Mwarabu Madi, KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.